MCL Digital.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, mimi naitwa Elia Solomon. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana kwenye kona ya Mwanaspoti. Leo hii siko peke yangu, nipo na Mwanahamisi Omari maarufu kama Gaucho. Watu kutoka Nigeria wamekuwa wakijivunia sana Asisat Oshoala ambaye amekuwa akifanya vizuri na timu ya FC Barcelona. Amewahi kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa kike mara tatu. Tunaye hapa Mwanahamisi wa Tanzania, tunajivunia kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha na kikosi cha Simba pamoja na timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa wanawake. Karibu sana Mwanahamisi.
Asante sana.
Mara yako ya kwanza ya kufika hapa.
Yeah, mara ya kwanza lakini nimepapenda sana.
Ete?
Yeah.
Tutazungumza naye mambo matatu kuhusiana na changamoto ambazo wao wanakutana nazo kwenye mpira wa wanawake, lakini pia tutazungumza naye mengineyo ambao wanahusu mpira wa wanaume. Kwa kuanza tunazungumzia usajili ambao wameufanya Yanga kwenye kikosi chao, wanakiboresha kipindi hiki cha usajili. Tunaye mwenzetu Tobias Sebastian ambaye anazungumza kuhusiana na namna ambavyo Yanga wameanza kukiboresha kikosi chao. Tunafahamu kwamba tayari yupo Tarik Seif ambaye amemsajili kutoka Misri na kuna yule beki wa kushoto. Tobias Sebastian anazungumziaje kuhusiana na Yanga?
Upande wa beki wa kushoto kwangu nafikiri ndio ilikuwa sehemu sahihi kabisa kwa Yanga kuweza kufanya usajili wa kwanza kabisa, na nadhani hilo wameweza kulifanyia kazi kwa kuweza kumsajili Adeyum Saleh, kwa maana kwamba katika beki wa kushoto mwanzoni mwa msimu alikuwa anacheza Alisonso. Alisonso ni mzuri akicheza katika eneo la ulinzi wa kushoto, lakini tangu akiwa Lipuli, tangu tukimuona katika timu zake za mashindano ya mitaani anacheza kama beki wa ndani, kwa maana beki wa kati. Unapomchezesha kushoto, lakini pia ni mrefu, unamnyima uwezo wa kwenda kukimbia katika flanks, kwenda kupiga cross, kwa maana kupiga cross kwa washambuliaji, na tumeona alikuwa anapiga cross nyingi ambazo zilikuwa hazina macho za kuta washambuliaji. So far jambo ambalo alikuwa linafanya washambuliaji wa timu pinzani kuweza kutumia eneo lake au nafasi yake kuweza kupita sana. Kwa nafikiri eneo hilo lilikuwa eneo la kwanza kabisa Yanga kuweza kulifanyia usajili, na kweli wamemsajili mtu kama Adeyum. Sina mashaka naye, ni mzuri kwenye kupiga cross, ni mtu ambaye anacheza kwa jihadi, ni mzuri pia kwenye kukaba. Yanga walisajili washambuliaji Maibini Kalengo, walimsajili Sabne Urikob, walimsajili Juma Balinya pamoja na David Molinga Ndama Falcao. Katika washambuliaji unaweza kuona kwamba Molinga ndo amefunga magoli 4, lakini mchezaji ambaye amefunga magoli 4 top scorer sasa hivi kwenye kikosi cha Yanga ni mtu ambaye hakuwekewa maanani mwanzoni mwa msimu, kwa maana kwamba wakati anakuja alionekana na mwili mkubwa, lakini pia alipangiwa programu ya kuweza kufanya mazoezi ya peke yake aliweza kupunguza mwili huo, lakini akaja akaonesha uwezo wake akafunga goli 2 katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, lakini pia ameonyesha uwezo katika kupiga dead ball, kwa maana mipira iliyokufa amefunga magoli 2 kila kitu, pia amefunga katika baadhi ya mechi ya kirafiki. Huyo amekuja kufanya kitu wonders tofauti na watu ambao walitegemea walimtarajia, na sasa hivi ndio unaweza kusema ndio nyota wa klabu ya Yanga katika eneo la washambuliaji. Lakini washambuliaji wengine watatu, Maibini Kalengo aliumia kikosi cha Yanga kikiwa Mwanza kikijiandaa kucheza dhidi ya Pyramid katika mechi ya ligi ya mabingwa mzunguko wa pili. Lakini pia Sadney Urikhob hakuwa na performance nzuri tangu amekuja nchini, amefunga goli moja tu dhidi ya Mbao, lakini tangu hapo hakufunga tena. Juma Balinya the same, licha kuwa mfungaji bora katika ligi ya Uganda msimu uliopita kabla Yanga kumsajili, alikuwa na performance nzuri, lakini tangu amekuja hapa ameonekana si yule Balinya, paka anaondoka anaamua kuvunja mkataba, amefunga goli moja tu dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia katika eneo la washambuliaji unaona hao wote watatu hawakufanya vizuri. Kwa maana hiyo Yanga walikuwa wanahitaji ushambuliaji. Ndio hapo sasa unakuja unamtaja mtu kama Ditram Nchimbi ambaye anahusishwa naye, nafikiri very superb, atakuja atasaidia, ataongeza nguvu katika kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia amemtaja mtu kama Vitalik Seif, tulimuona akiwa na stendi, lakini pia tumemuona akiwa na biashara msimu uliopita, amefunga na pia ameifunga timu kama Yanga. Kufunga mbele ya Yondan, mbele ya Dante sio kitu kidogo. Nadhani kama atakuwa na partnership Molinga, Ditram Nchimbi pamoja na Vitalik Seif, nadhani atakuwa na kitu kizuri katika eneo. Lakini wasiwasi wangu Molinga na Ditram wana aina mmoja ya kucheza, kwa maana kwamba wote wanatumia ni wazuri katika kutumia matumizi ya nguvu, kwa maana kwamba Molinga ni mzuri kwa kutumia nguvu, lakini anaweza kaa kwenye space, lakini Ditram yeye ni mzuri ya kuwafanya backline ya timu pinzani yote kuwa busy, kwa maana anakuwa anawasumbua muda wote. Lakini kwa Vitali kwangu ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kufunga.
Mpaka sasa Yanga wamemsajili Adeyum Michael, very superb, upande huu wa kushoto ataongeza kitu kwa sababu katika hizi mechi za mwisho tangu kocha amekuwa Mkwasa tumeona akicheza Jafari Mohamed ambaye amekuwa akifanya makosa licha ya kutengeneza nafasi za magoli ambazo Yanga aliweza kufunga kama katika mchezo ambao alicheza na Mbao kule Mwanza. Lakini pia unaona upande wa kushoto kumekuwa na makosa mengi sana, in and out ya Alisonso, Mwalami Mohamed ambaye yupo katika kikosi hicho ambaye hajapata nafasi ya kucheza, Gustavo ambaye pia hajapata nafasi ya kucheza. Unaona pia kuna shida katika ile eneo. Kwa kumpata mtu kama Adeyum, unaona kuna kitu kimeongezeka kama ambavyo kitaongezeka katika eneo la ushambuliaji.
Na Mwanamisi, umekuwa ukifuatilia na kuiangalia Yanga kwa sababu wewe ni mchezaji. Kuna vitu ambavyo umekuwa ukijifunza ukiangalia maamuzi ambayo ameyafanya Ditram Nchimbi. Simba walikuwa wanamhitaji lakini amefanya maamuzi ya kuamua kujiunga na Yanga. Pengine hiyo unalizungumziaje?
Mimi binafsi katika swala la mpira ukimzungumzia yeye, kwa sababu kila mchezaji ana maamuzi yake, ama yeye kuna kitu ambacho kakilenga. Naamini kaangalia position ambayo labda anayocheza yeye, kuna watu wangapi pale Simba, labda nitaenda sitopata nafasi. Ndio hicho alichokiangalia, lakini kaangalia na sehemu kama Yanga kuna mapungufu mengi sana kwa upande wa striker, na yeye akijiangalia kwa umri wake atapata nafasi kubwa sana ya kucheza, labda kama asingeweza kwenda Simba akapata nafasi ndogo sana. Lakini hicho ndio kitu ambacho amekiangalia yeye labda.
Wakati Yanga wakiendelea kukiboresha kikosi chao, Simba na wao wakiwa mabadiliko kwenye benchi lao la ufundi kama ilivyo kwa Yanga wakiwa na Venny van der Broek, nao wako kwenye mchakato wa kukiboresha kikosi chao. Upande huu tunaye Doris Maliaga ambaye yeye anazungumza ni maeneo gani ambao wanafikiri Simba wakiyaboresha watakuwa bora zaidi.
Ndani ya kikosi cha Simba nafikiria kikubwa kocha pamoja na benchi lake zima la ufundi wanatakiwa kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia, kwa sababu hilo ndo jambo kubwa kabisa. Ukizungumzia kiufundi, Simba ina wachezaji wazuri sana kila position. Zaidi labda ambapo mimi nashauri kwenye upande wa kiungo mkabaji pamoja na ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia eneo la goalkeeper na magolikipa watatu wazuri kabisa, wawili ni wale ambao wana uwezo kabisa hadi kimataifa. Kuna Beno, kuna Aishi. Ukiangalia fullback ya kulia ilikuwa na shida kidogo, lakini sasa hivi naona Kapombe amerudi, yuko vizuri kabisa. Upande wa kushoto kuna wachezaji ambao hadi taifa linawategemea, kuna Shabalala na mwenzie Gadieli. Ukija center back wana wachezaji wazuri kabisa. Kiungo mkabaji, baada ya kuondoka James Kotei, nafikiri bado hakuna mchezaji sahihi ambaye anaweza kucheza kukaba. Wapo viungo ambao wanacheza lakini wengi wana move, yani hawajakuwa ile sawa sawa kwenye kukaba. Nafikiri hapo ndo kunaweza kukafanyika marekebisho zaidi, watafute mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mkabaji na yani kukava lile pengo ambalo liliachwa na James Kotei, kwa sababu ukiangalia Fraga anacheza lakini bado hajaweza zaidi kwenda na kasi ya soka la Tanzania. Ukija mtu kama Jonas ni mchezaji mzuri, lakini mzuri zaidi anapokuwa ana move yani mbele, lakini kwenye kukaba sio mzuri sana. Na ukija kwenye winga kuna wachezaji wazuri na viungo pia, washambuliaji pia ni wazuri, ila pia kwenye safu ya ushambuliaji mpaka sasa hivi Simba ni kama wanawategemea wachezaji wawili, Sheva pamoja na Meddie Kagere. John Bocco, shukrani kwa John Bocco ambaye sasa hivi amerecover, lakini huwezi kumtegemea sana mtu ambaye anatoka kwenye majeruhi. Inabidi anatakiwa apate muda kidogo kwa ajili ya kukaa sawa, lakini kama John Bocco anakuwa anaimarika pamoja na Shevu na Kagere, Wilka sio mtu wa kumtegemea sana kwa sababu bado haja master soka la Tanzania. Unaona ni muda mwingi anakuwa bado hayuko vizuri, lakini vile vile amekuwa akiandamwa sana na majeruhi ya mara kwa mara. Kwa hiyo Simba inahitaji kupata mchezaji mzuri sahihi kwa ajili ya kuwasaidia wakina Meddie Kagere, Shevu na John Bocco pamoja na Wilka. Wilka Bado anahitaji muda kidogo. Iko ndo kitu ambacho ninakiona Simba wanahitaji kufanyia marekebisho sehemu mbili, kiungo mkabaji pamoja na mshambuliaji wa kati.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, huyo ni Doris Maliaga ambaye ametoa tathmini yake kutokana na vile ambavyo anaitazama Simba, ni kwa namna gani ambavyo wanaamini wakiboresha kwenye maeneo hayo wanaweza kuwa bora zaidi. Taarifa nyingine tuliyokuwa nayo ni kuhusiana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania maarufu kama TFF, ndugu Wallace Karia ameteuliwa kuwa rais wa shirikisho la baraza la vyama vya ukanda wa Afrika Mashariki maarufu kama CECAFA. Kama nilivyokuambia tuna mgeni hapa ni Mwanahamisi, mchezaji wa Simba Queens. Kwanza tuanze kwa kuzungumzia changamoto ambazo mmekuwa mkikutana nazo wanawake kwenye mpira wa wanawake.
Kwa upande wa mpira wa wanawake changamoto zipo. Mimi naamini changamoto kwenye mpira zinatokea sehemu yoyote. Hata wenzetu Ulaya wana changamoto zao. Lakini kwa upande wetu sisi changamoto kwa Afrika kwa ufupi, kwa mpira wetu na changamoto kubwa kwa upande wa wanawake. Kwa Tanzania changamoto ipo kubwa sana, hususa kwenye swala la udhamini mkuu kwenye ligi ya wanawake. Mimi nawapongeza sana TFF, wanajitahidi kadri ya uwezo wao kwa sababu ya kuifanya hii ligi kuwepo. Kwa sababu ligi yetu inamilikiwa na mdhamini mmoja, Serengeti. Serengeti anajitahidi sana. Kwa sababu anajitahidi, naamini ziko timu 12. Timu 12 kuanza mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko wa pili, kwa sababu kila timu hatupo kwenye kusema timu zetu kutoka leo hii Simba anatoka hapa naenda Mwanza, akitoka Mwanza naenda Kigoma, akitoka Kigoma naenda sijui, yani kila sehemu ambayo kwenye kituo ambacho alichopangiwa anaenda. Kwa maana hiyo mimi naamini Tanzania pana wadhamini wengi sana au makampuni mengi sana, lakini kila nikikaa nikitafakari na shangaa kwa nini hawajitokezi kwenye huu mpira kusapoti mpira wa wanawake. Inakuwa ni mgumu sana. Lakini sijui kwa sababu labda hawajawekea manani. Mimi naamini nawakaribisha masponsa wajitokeze katika hii ligi ya wanawake kuwadhamini, hawatakuwa hawajapoteza kitu chochote sana. Changamoto yetu kubwa ni hiyo kwa upande wa wanawake. Mpira lazima kuna vitu uwe navyo, kwa sababu mpira ni mchezo wa psychology. Kama akili yako haipo ikiwa uwanjani huwezi kufanya vizuri. Na ukiangalia maisha yetu tunaoishi sisi wachezaji wa kike wengi, hakuna mchezaji ambaye katokea kwenye mazingira mazuri. Wengi tunatokea kwenye mazingira duni, hususan wengine wanatokea mikoani. Kwa hiyo ukiangalia mwingine mtu ana fight mradi kwanza apate sehemu ya kulala, umeona. Hususan chengine, kwa sababu mimi nahitaji kwenda uwanjani, lazima niwe na kifaa. Kifaa sina, nitaenda kufanya nini uwanjani? Maana hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inatukuta sisi, kubwa sana. Unanielewa? Kwa upande mwingine changamoto zipo lakini za kawaida.
Hivi karibuni ulitoka kuiadhibu Yanga kwenye mchezo wa ligi ya wanawake. Ubora wa Simba, ukiangalia Simba, ubora wa Simba unasababishwa na nini hasa?
Mimi kwanza nawapongeza viongozi wa Simba kwa wale waliokuwepo katika msimu huu na wale viongozi ambao walikuwepo madarakani msimu uliopita. Kwa sababu mimi naamini haya yote ni mafanikio yao wale waliopita. Hao wengine wameyakuta tu, lakini wale waliopita ndio walioanza kuunda. Walijipanga na walijua wanatafuta kitu gani. Waliweka kusudio kwamba lazima Simba iwe na timu ya kike, na timu ya kike yao lazima iwe na mabadiliko. Mabadiliko waliyofanya, mabadiliko ya kutafuta wachezaji wazuri, ndio kinachotokea saizi. Walijipanga vizuri kwa wakati wao na kwa muda wao, na kile walichojipanga na ile pesa waliowekeza ndio kinafanya mafanikio yanatokea saizi. Kwa sababu walitokea msimu uliopita, labda msimu uliopita miwili walikuwa kwenye nafasi ya 9 chini. Msimu uliopita wakawa kwenye nafasi ya 3. Msimu huu tushajiwekea dhamira kuwa mabingwa na naamini inawezekana. Na ukiangalia kuanzia benchi letu la ufundi, ukiangalia viongozi waliokuwepo, naamini wanajitahidi, watu wapo kwenye mazingira mazuri na wanajitahidi kwa hali na mali. Timu inaangaliwa vizuri, na pia naamini hakuna kitu ambacho kitachotufanya sisi kutokuwa mabingwa. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, naamini itakuwa tu.
Nakumbuka msimu uliopita uliibuka kuwa mchezaji bora Wa Simba Queens msimu uliopita, na hivi karibuni ulitoa tuzo ya kwenye mashindano ya CECAFA. Pengine mpaka sasa umeshatoa tuzo ngapi na ni tuzo za namna gani?
Mpaka sasa hivi nina tunzo 6. Na pia nikizungumzia tunzo ya Simba, kwanza nashukuru kwa sababu ujio wangu Simba umekuwa kama ujio ni bahati kubwa. Naamini hii ni katika CECAFA yangu, hii ni CECAFA ya 3. Nahisi ile tunzo niliyopata Simba ni tunzo ambayo ilikuwa imenipa morali na wa kuamini kwamba kumbe naweza kufanya kitu chochote kile. Na pia nawashukuru viongozi wa Simba, waliniamini na kunikubali. Na pia nawashukuru wachezaji wenzangu. Naamini siwezi kuwa mchezaji bora bila mafanikio ya wachezaji wenzio. Naamini ukiangalia katika nini timu ya Simba kuna wachezaji wengi na ni wazuri. Lakini je, mimi kwamba wale walionizunguka waliona wao ndo nafaa kuwa mchezaji bora. Lakini ukizungumzia kuwa mchezaji bora katika timu yetu ya Simba wengi ni wachezaji wazuri sana. Yeah.
Tuzungumzie kitu ambacho nafikiri wengi hata wanaotuangalia hivi sasa wangependa kufahamu. Maisha yako ya kimahusiano yakoje?
Mahusiano yangu, mimi ni mtoto wa kike, lazima niwe na mwanaume. Kwa hiyo hicho kipo sahihi na naye.
Na mmekuwa mkificha ficha sana.
Sidhani, kwa sababu kila mtu apendi mahusiano yake. Wengine anapenda mahusiano yake watu wajue, mwingine hapendi kwa sababu ni anapenda kujiheshimu. Mimi binafsi sipendi kila mtu ajue kwamba, lakini ni naye.
Watu wengi kwenye jamii wamekuwa wakimtafsiri mtoto wa kike anayecheza mpira kama anajiingiza kwenye uhuni. Mahusiano yako na huyo bwana, yeye anakutafsiri vipi wewe kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inatukuta sisi. Kwa sababu ndio ile nilichokuja kuzungumzia, ile hatujawekewa yale mazingira, kwa sababu tushachukuliwa ukishacheza mpira wa mguu, kwa sababu ni mchezo ambao wanacheza wanaume, basi lazima utakuwa na tabia mbaya au utakuwa kama mwanaume. Lakini kumbe hakuna. Kuna wenzetu ambao wanacheza mpira wa kike wapo kwenye nini nzuri na wanajiweka kike. Labda mabadiliko na mavazi yasitubadilishe sisi tukawa tunauacha uasilia wetu wa kike na kututoa tukawa kama wanaume. Lakini mimi naamini mchezaji yoyote ambaye anacheza mpira wa kiume atabaki kuwa mwanamke tu, na itafikia siku atakuwa na familia yake.
Kwa namna gani amekuwa akikusupport bwana mkubwa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mtu ambaye anapenda mtu wake awe na mafanikio mabaya. Lazima atakushauri vizuri, penye tatizo atakusaidia, penye baya atakukemea. Na nashukuru sana kwamba ananipa mwongozo mzuri.
Kwa wanaume kidogo kuna utofauti, kwa sababu kwa mazingira ambayo huwa wanakulia wanajikuta automatically wanaanza kucheza mpira, kwa sababu mchezo wa mpira kwa ukanda wetu kwa Afrika Mashariki na niseme dunia nzima umekuwa ukichezwa hususan mitaani kwa vijana wa kiume, mara nyingi imekuwa hivyo. Kwa upande wako mpaka kuwa Mwanahamisi huyu ambaye wengi wanamfahamu, msingi wako ulianzia wapi ukiwa chini?
Mimi nimetokea mkoani, nimetokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani. Naamini mimi nimetokea kwenye mazingira ya dini. Najua kukubali tu mzazi kuja kutokea mtoto wake acheze mpira hususan mwanamke na kwa mazingira magumu sana. Lakini mimi nilikuja Dar es Salaam si kwa nia ya mpira. Nilikuja tu kwa babangu mdogo Tabata. Lakini kwa sababu kile kipaji nilikuwa nacho na nilikuwa nyumbani nacheza na wavulana, nilikuja kujikuta ile hali inazidi kunijia na nabadilika. Kwa hiyo kulikuwa na timu yangu ya kwanza iko chini ya Dr. Tamba, na namshukuru sana, bila kumshukuru huyo kwa sababu nahisi wengi nyinyi msingemjua Mwanahamisi samana ya huyo. Yeye ndo amemfufua Mwanahamisi. Na naamini katika timu ambaye au katika mtu ambaye angekuwa anasikia uchungu, yeye ni Dr. Tamba ndo asikie uchungu wa Mwanahamisi. Na sina cha kumlipa, naamini ipo siku nitakuja kujitokeza kitu cha kumlipa. Lakini kumlipa changu cha kwanza ni fadhila yake, kwa sababu nilitokea kwake, nilitokea kwenye mikono yake, na mpaka nafikia Simba nipo kwenye mikono yake na miongozo yake, kwa sababu Mimi naamini bila kumshukuru yeye mimi nisingeonekana. Na nawashukuru sana wakazi wa Mburahati kwa sababu wao walinipokea, na namshukuru sana Mkele, yeye ndo amenilea mimi mpaka kuja kujulikana Mwanahamisi.
Kituko gani ambacho hauwezi kukisahau umekumbana nacho kwenye kipaji chako, kwenye taaluma yako ya kucheza soka?
Changamoto, kwa sababu changamoto wakati naanza mpira ilikuwa changamoto kubwa sana kwenye swala la vifaa, tusemee kiatu.
Nazungumzia kituko ambacho kimewahi
Ndo kituko, ndo kitu ambacho ndo siwezi kuja kukisahau mpaka sasa hivi. Kwa sababu hata nikikaa nikifikiria sasa hivi namiliki viatu ambao kiatu 80,000 nanunua kwa pesa yangu, wakati kiatu ambacho nilikwenda siku moja nikaazima na nikavuliwa, ambacho niliazima cha mtu, yani cha mvulana. Lakini nimekuja katika ile mechi pale pale, mwalimu kuna mtu ambaye alishampanga katika listi aanze, alafu akaacha kiatu chake akataka kiatu cha kwangu mimi ambacho kile kile nilichoazima na nikavuliwa. Alafu mimi nilivuliwa kile kiatu. Nakumbuka hiyo mechi ilikuwa ni mechi ngumu sana. Kwa katika ile timu kulikuwa na watu ambao wana uwezo mkubwa sana. Lazima nikubali, walinizidi tena kiasi kikubwa sana. Kwa maana hiyo ile mechi ilikuwa ni mechi dakika ya 88 kitu kama hicho, kumbukumbu yangu. Mimi niko nje pale nililia sana, alafu mwalimu wangu ambaye sasa hivi yupo kwenye kituo cha Jakaya pale anaitwa Noah Kanyaga aliniambia, Mwanahamisi, naomba upashe. Nikamwambia teacher, siwezi kupasha kwa sababu sina kiatu tena, kiatu ambacho mmeninyang'anya ni kiatu ambacho anachezea mtu ndani. Akaniambia kulikuwa na kipa mmoja ambaye yuko nje, yeye alikuwa na mwili wake mkubwa kidogo afu mguu wake mkubwa, nikapewa kiatu chake ambacho kilikuwa kiko oversize. Hiyo mechi ndio mechi ambayo namfufua Mwanahamisi yani. Ilikuwa mechi ya Mburahati Queens na Tanzanite. Hiyo mechi naingizwa bado dakika kama 5 mpira kuisha bila bila. Alafu hiyo mechi ilikuwa inatakiwa sisi tushinde ili tu katuo, sio ligi ya wanawake, ni ligi ya mkoa inafanyika Benjamin Mkapa pale. Naingizwa pale, basi tena sijui ile hali, wanajua tena nina kasi tu ndo ambayo nategemea, lakini ball control sina lolote yani. Basi imetokea mtu kashikashika mpira ule, umepigwa shuti, limerudi, mimi napiga dochi goli. Yaani ndio siku ambayo nililia na ndio siku ambayo ndio natoka anaibuka Mwanahamisi. Nilikuwa na mchezaji mwenzangu ambaye tuseme, unajua unapokaa nje lazima kuna mchezaji mwenzako wa kujenga naye majungu pale. Nilikuwa na mchezaji mwenzangu pale anaitwa Everini Sekikubo. Nilikuwa niko naye kwa sababu wote ndio katika wale watu ambao tulikuwa tunanyanyapaliwa, ndio tuko mimi na yeye. Yeye mwenzangu ananiambia, da, nenda kajitahidi kaniokoe mimi. Umeona? Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Kile alichokuwa ananiambia ndio nikaenda kukifanyia kazi, tunarudi kwenye gari watu wenzetu wanashangilia, sisi tumenyamaza kimya. Kwa sababu tulinyamaza kimya kwa kile kitu ambacho tulikuwa tumefanyiwa kwenye benchi pale, sio kitu kizuri. Lakini ile ni kitu ambayo sishangae katika mpira ipo, na ukitaji kufanikiwa lazima ukutane na vile vitu ndio utafanikiwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanashangilia mwe kwenye gari wanatuuliza sisi kwa nini hamshangilii, tukamwambia tuna raha gani? Ikiwa sisi tunazima viatu tunanyang'anywa, waingie watu ambao wana uwezo, lakini angalieni leo kwamba unamdharau ndio anakuja kupatia matokeo. Lakini hiyo na hamasisha kwa wale ambao katika huu mchezo wa mpira una mambo mengi. Cha kwanza, usikate tamaa. Unaweza ukafanyiwa kila kitu, unaweza ukafanyiwa kila aina ya nini ya kitu ambacho kukushusha morali yako. Pigana na pambana.
Muda sio rafiki, turudi kwako tumalizie Mwanahamisi. Upande wa kimataifa, kocha ambaye ametoka kuifundisha Napoli kwa maana ya Carlo Ancelotti anatajwa kwamba huenda akatua kwenye klabu ya Everton na tayari makubaliano yameanza kufanyika, na kuna taarifa kwamba anaweza akatua kwenye klabu hiyo akiwa na Zlatan Ibrahimovic. Kuna michezo kadhaa ambayo imechezwa katikati ya wiki na miongoni mwa mchezo ambao wengi walikuwa wakiuzungumzia ni mchezo wa El Clasico kati ya FC Barcelona dhidi ya Real Madrid. Mchezo huo ulimalizika Kwa suluhu. Mchezo mwingine ambao ulipigwa ni mchezo kati ya Sampdoria ambao walikuwa nyumbani wa ligi kuu kule nchini Italia dhidi ya Juventus. Mchezo huu ulimalizika kwa Juventus wakiwa ugenini kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Kilichonifanya ni utaje huu mchezo ni kwa sababu tulimuona Cristiano Ronaldo akifunga, na wewe ni kati ya wafuasi wa Mreno huyu. Lile bao nalizungumza, alivyoenda juu akaganda na akapiga kichwa.
Mimi siwezi kumshangaa Ronaldo kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu kila mtu anampa nini yake, shani yake. Cristiano Ronaldo naamini lile sio goli la kwanza. Na Cristiano Ronaldo ni mtu wa ajabu sana. Mimi nashangaa kwa sababu gani watu wanasema Messi mchezaji bora nini. Mimi kila siku naweza nampa Ronaldo mchezaji bora kwa sababu ni fighter. Yaani usimtabiri Ronaldo. Yaani muda wote anaweza kukuadhibu, anaweza kukuadhibu kwa design ya aina yoyote goli. Kwa goli lake la jana nakumbuka limenikumbusha mimi ni shabiki wa Manchester United sana na shabiki wa Ronaldo sana. Wakati yupo Madrid anakuja kutufunga goli kama lile la Eda, ndo nimelikumbuka goli lile.
Mwanahamisi, tumalizie, umewahi kuwa na ndoto au kupata nafasi ya kwenda kucheza mpira wa kulipwa nje ya Tanzania kama ambavyo tumekuwa tukiwaona wakina Mbwana Samatta wakitamba barani Ulaya?
Kwa mchezaji mpira yoyote hiyo ni lazima ni ndoto awe nayo. Mimi sijakata tamaa, bado ndoto hiyo ninayo, na itapopatikana fursa kama hiyo nitashukuru Mungu na nahisi na ndoto yangu itakuwa imetimia. Nilipata bahati ya Simba kutupeleka Ujerumani. Mimi naamini klabu ya kwanza Tanzania kuichukua timu hapa kuipeleka Ujerumani. Naamini Simba wamejipanga sana. Yaani watakuja kuleta mabadiliko makubwa sana Tanzania kwa mpira wa wanawake, kwa sababu nahisi wanajua wanachokitafuta kitu gani. Sidharau timu nyingine, lakini haya mabadiliko ya Simba si kwa Simba Queen tu. Kwa sababu angalia saizi Simba wameweka utaratibu sasa hivi wana uwanja wao. Jipige mfano ndani ya miaka 3 mbele au 4 mbele huko, Simba inakuwa design gani? Labda sasa kazi pale inakuja kwa wachezaji wenyewe kujitambua, kwa sababu viongozi wanaonesha wanachokifanya. Ukija kwa upande wa Simba tulipata mwaliko wa kwenda Ujerumani. Nimeona wachezaji wa Ujerumani wa kike, mpira wenzetu wako easy sana, easy sana, na naamini nikipata fursa na uwezo wa kucheza.
Mpaka hapo mtazamaji wa MCL Digital tumefikia nukta ya kipindi cha Kona ya Mwanaspoti. Nikukumbushe kwamba ligi ya wanawake inaendelea leo kwa mchezo mingi kucheza. Miongoni mwa michezo hiyo Simba Queens akiwemo hapa Mwanahamisi watacheza dhidi ya timu ya Mash. Akiwa na mabao 4 anawasa na kufunga kwenye kila mchezo. Tutaona kama leo hii anaweza kaivuruga tena Mash. Mimi naitwa Elias Solomon, asante Mwanahamisi, kwa heri.
Subscribe MCL Digital.